Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chako, na tunaendelea sasa hivi na mada inayohusiana na chakula cha mchana, na kuna vipo vingi ambavyo tunaweza kuvizungumzia ndani ya mada hii, lakini hebu tuangalie haswa maana halisi ya chakula. Father, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipatia nafasi hii nzuri na mada nzuri ambayo inaeleweka kwa watu wote au kwa binadamu yeyote kuhusu chakula.
Ndiyo, ni kweli.
Mimi naitwa, kwa sababu ni Mkapuchini, naitwa ndugu Donasian Mashaka. Ni kweli kama mwanadamu au kama kiumbe chochote chenye uhai kinachoishi kinahitaji chakula. Hasa sisi binadamu, chakula kinatusaidia hakika tuweze kuwa na uzima, tuweze kuwa na uhai. Na kama ni hitaji mojawapo kabisa kubwa kwa mwanadamu yeyote yule. Kwa hiyo hakika pia tunakula ili tuweze kuishi. Bila kula hatuwezi kuishi.
Asante Father, lakini hata mimi nina neno la kuongea ndani ya hicho hicho kwamba kuhusiana na hili neno chakula. Unajua nilikuwa sijalipatia undani wake zaidi, unaona eh? Nafahamu chakula ni kula tu, lakini kumbe unajua ndani ya tafakari au ndani ya mazungumzo na watu wengine tukaja kukuta kumbe yani unafika wakati kama haujapata chakula hata upeo wa kufikiria kitu kingine hakuna tena, kwa sababu hauna ile amani. Mwili wako unahitaji kula kwanza ule, alafu ukisha shiba sasa ndio unajua kutafakari kwamba kuna jambo la kufanya, kuna sehemu ya kwenda, kuna kitu gani. Kwa hiyo nafikiri hata wengi wetu pia bado hawajajua ule undani zaidi wa chakula, unaona. Na ndio maana mimi nikasema kiukweli, alafu wengine wapo ambao mambo ya kidini Father hawajajua kabisa kwamba hata Biblia imezungumzia mambo ya chakula, kwa sababu tunakuja kuona kwamba watu wanachukulia ni vitu vya kawaida tu, unaona. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaamua kufanya hiki kipindi, kwa sababu sitafanya na wewe tu Father, lakini ipo siku ninaamini nitafika mpaka kwa wenzetu wa Islamu, nitaonana na Shehe, yeye naye pia ataweza kutuelezea kweli kwenye dini yao nayo inazungumziaje kuhusu chakula. Lakini hapo hapo pia nitaonana na watu wengine wengi tu, nitaonana na wataalamu wa afya, nao pia wanaweza kutuelezea na wanaweza kutuchambulia kabisa ili swala la chakula limekaaje au linazungumziwaje, unaona. Na ndio maana mimi nikasema kiukweli, alafu wengine wapo ambao mambo ya kidini Father hawajajua kabisa kwamba hata Biblia imezungumzia mambo ya chakula, kwa sababu tunakuja kuona kwamba watu wanachukulia ni vitu vya kawaida tu. Father, hebu karibu tuelezee juu ya imani haswa haswa kuhusiana na hii mada ambayo bado tupo nayo.
Asante mtangazaji. Kwa kweli chakula kama chakula, kama tunavyojua kila mmoja anakihitaji chakula. Tena kwa wakati, iwe asubuhi, mchana au jioni, basi tunahitaji kula. Asubuhi kwa kawaida, kwa wale ambao wako vizuri, wanaanza na chakula cha asubuhi, kwa maana kama ya breakfast au kunywa chai, uji au chochote kile ambacho kimetayarishwa kwa ajili ya siku hiyo. Na mchana pia basi watu wanaweza pia kula chakula, kwa sababu wakishafanya kazi wanasikia njaa. Na vile vile jioni wanaweza pia kula. Kwa hiyo kama endapo chakula kipo na kimetayarishwa, lakini kama hakipo hawawezi kula, watakaa na njaa. Na basi faida ya chakula katika mwili tunajua kwamba kwanza tunamaliza njaa, njaa inaisha, halafu mwili unapata nguvu pengine zaidi hasa ya kufanya kazi zako vizuri, kwa sababu chakula umekula na umeshiba. Lakini kinatupatia vile vile vyote vile tunavyovihitaji kwa ajili ya uhai tunapata kutoka chakula au vyakula mbalimbali tunavyokula, vinavyotupa protini, vinavyotupa vitamini au vile vya kulinda mwili kama mboga mboga hivi, matunda, yote hayo ni kwa ajili ya kusaidia mwili wetu uweze kuwa na afya nzuri. Nafikiri hiyo haina shida, kila mmoja anafahamu hiyo. Lakini vile vile kwa upande wa tukienda katika maandiko matakatifu, vile vile chakula kinazungumzwa mara nyingi, na tukichukulia katika Agano la Kale na hata Agano Jipya, basi huwezi kukosa mifano mbalimbali ya mambo ya chakula. Na vile vile tukiangalia mifano mbalimbali ambayo imetolewa katika Biblia, kuna mifano mbalimbali ya kuhusu chakula. Ukienda moja kwa moja katika Agano la Kale, kwa mfano Waisraeli walipotoka nchini Misri na walipoingia katika jangwa, kuna wakati walikosa chakula, wakakosa hata maji. Na kwa sababu wametembea muda mrefu bila kula, kwa kweli walikuwa na njaa. Njaa ile wafanya waweze hata kumlalamikia Musa kwa sababu ya njaa na kiu. Lakini kwa vile Mungu ndiye aliyekuwa anawaongoza, Musa alipopeleka manunguniko hayo kwa Mungu, basi aliwapa chakula, mana, chakula kama mkate hivi ngumu ngumu, Mungu aliwajalia, kiliitwa mana. Kwa hiyo wakala. Lakini pia walipokosa maji walimlalamikia Mungu kwa kupitia Musa, na Musa alipoenda kuomba tena kwa Mungu alimwambia apige mwamba mara moja au mara mbili, alafu maji yatatoka. Na ndivyo alivyofanya kwa utii, maji yalitoka na aliwanywesha watu.
Baba, hebu tufafanulie juu ya mahusiano ya Agano Jipya na chakula. Karibu.
Asante. Agano Jipya, hatuwezi pia moja kwa moja kuongelea Agano Jipya bila kuongelea Agano la Kale. Ndio maana nikakuambia kwamba Waisraeli walipotoka nchini Misri, njiani pale wamepita katika jangwa, wamepata njaa, lakini wamepata kiu. Kwa mtumishi wa Mungu au Musa kiongozi wao alipoenda kupeleka malalamiko kwa Mungu, Mungu aliwasikiliza na wamekipata kile chakula, lakini pia wamepata maji. Hii inaonyesha kwamba moja kwa moja ni Mungu anayewashughulikia watu wake ambao amewatoa tangu kule katika nchi ya Misri. Kwa hiyo anaendelea kuwatunza, anaendelea kuwaongoza wanakoelekea katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo vile vile hali hiyo sasa inawafanya waweze kumwamini Mungu zaidi kama kiongozi aliyewatoa katika mahangaiko kwa upendo, na anatembea nao ili mradi waweze kufika katika nchi ya ahadi. Ndio. Kwa hiyo kwa vyovyote, kama kawaida tunavyojua katika maandiko matakatifu, Agano la Kale ni msingi wa Agano Jipya, na ahadi zote zile Mungu alizoziweka kwa kupitia taifa takatifu la Israeli, basi alikuja baadaye kutimizwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo unapotaka ukiniuliza sasa uhusiano wake nini, basi moja kwa moja katika Agano Jipya utaweza kuona jinsi mambo hayo yote aliyoyaahidi Mungu amekuja kuyatimiza, lakini tunaona zaidi hasa kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Hujajibu juu ya chakula Yesu unga.
Kwa hiyo katika Agano Jipya vile vile tunapomchukulia Yesu, Yesu alikuwa pia Mungu, lakini vile vile alikuwa mwanadamu, na alizaliwa katika familia ya binadamu, Maria na Yosefu. Yosefu akiwa baba mlishi kama tunavyoamini na kufundishwa na kanisa. Kwa hiyo ameishi kibinadamu kama binadamu yeyote yule, aliweza kupata chakula, alihitaji chakula ale ashibe, njaa itulie, aendelee kufanya shughuli zake za kawaida. Eleza Nabii Elisha aliweza kuwa na mikate 20, lakini aliweza kwa msaada wa Mungu aliweza kuwalisha watu 100, wote wakashiba, wakala wakashiba. Yesu aliweza kuwalisha watu, inasemekana walikuwa 5,000. Kwa hiyo aliwalisha chakula, mkate, Mikate yenyewe ilikuwa mitano, lakini samaki walikuwa wawili. Watu ni wengi, lakini kwa muujiza kama Mungu kuonyesha kwamba Mungu yuko pale na anawajali, aliweza kufanya muujiza akawalisha hao watu wote 5,000. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu anahusika vile vile na mambo ya kimwili au binadamu mzima, yani sio tu mambo ya kiroho tu, sio peke yake, manake hata mambo mengine yote yanamhusu mwanadamu, hata mahitaji ya kimwili, basi Mungu aliweza kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo ndivyo alivyofanya hata Yesu. Chakula kisingekuwa na maana, chakula hichi tunachokula cha kibinadamu hichi, kama kisingekuwa na umuhimu, asingeweza kufanya muujiza kama huu, angewaacha tu. Lakini sasa hayuko hivyo Mungu. Mungu yuko kwa ajili ya mwanadamu mzima. Tunaamini sisi Wakristo kwamba Yesu mwenyewe pia ni chakula, chakula cha uzima, chakula cha kiroho. Na hasa kwetu sisi Wakatoliki tunaamini kwamba Yesu aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti hii ndiyo mwili na damu yake yeye mwenyewe, au kwa maneno mengine ni uwepo wake katika umbo la mkate na divai. Ni Yesu yule yule, ana nguvu zile zile, ana moyo ule ule wa kusaidia na kuponya.
Mtazamaji, bado tupo na Father, tunaendelea kuchambua hii mada ya chakula. Lakini hata mimi ni meza yetu leo tumepata chakula ambacho mboga yake ilikuwa ni samaki. Sasa ndani ya samaki huyo mimi nilikuwa nataka Father kidogo aelezee kati ya mahusiano na Yesu na samaki. Hebu tuambie Father.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kweli leo mchana hapa tumekula chakula cha mchana, tumekula ugali, samaki na supu yake nzuri pamoja na mboga za majani.
Tena mkubwa kweli yule samaki.
Ndiyo, ni kweli katika maandiko matakatifu Yesu kama Bwana alipokuwa anafanya kazi yake aliwaita wafuasi wake. Baadhi yao walikuwa wavuvi wa samaki, na aliwaita wakamfuata mara moja. Walikadiri tulivyo ambiwa katika maandiko, mara moja waliitikia wakamfuata. Nao ni Simoni na nduguye Andrea, alafu Yohane na Yakobo. Walikuwa wavuvi, wakaacha kazi yao ya uvuvi wakamfuata Yesu. Lakini mara moja akawaambia, kuanzia leo ninyi sasa mtakuwa mkiwavua watu, sio samaki tena. Sasa wakawa sehemu yake, sehemu ya kazi yake. Lakini vile vile tukienda nyuma zaidi tunaweza kuona ule mfano ambao unatokana na samaki. Samaki wale wawili ambao Yesu ameweza kufanya muujiza, basi samaki wakawa wengi na watu wakala wakashiba. Kwa vyovyote hata yeye mwenyewe atakuwa alikula kama binadamu alikula na akaweza kushiba kama wengine.
Ndio Father, katika hii chakula mimi mwenyewe natoa ushuhuda kwamba nilikuwa na tuseme kipaimara, unajua Father, nilikuwa na kipaimara, lakini nilichokiona mimi niliona niandae chakula, kwa sababu watu wengine wanatafakari, wanafikiri sherehe ni vinywaji. Lakini hebu niambie, unamwandalia mtoto labda kipaimara, we unaweka vinywaji, wakati pale watoto wenzake ndo watakuja kuungana na yeye, watoto wa mtaani wanakuja, kwa sababu kuna wale wa kipaimara wenzake, lazima jamaa zake, marafiki zake atakuja nao sasa nyumbani. Alafu wanakuja pale wanakuta wewe labda una soda zipo nyingi, unakuta sijui mpaka na bia wengine wanaweka. Lakini msingi kabisa wa shughuli au wa sherehe zetu tunapoziandaa, mimi naamini msingi ni chakula, kwa sababu watoto wale wadogo au hata wale watoto wenzake watakapokaribishwa hawawezi kwenda kutangaza kwamba eti tumekunywa sana leo. Hapana, naamini kwamba wakishiba watasema, yani leo tulienda kwa kina fulani tulikula sana tumeshiba. Father, naamini katika mila na desturi kuna taratibu zake kuhusiana na chakula. Ili limekaaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ukweli ni kwamba chakula ni muhimu sana Kwa mwanadamu yeyote, na hasa sisi wa Afrika au hata sisi wa Tanzania. Chakula kina umuhimu sana, kwa sababu hata unapomtembelea mtu, ndugu yako au rafiki yako, hakika unapofika atakukaribisha, na hata baada ya kuongea labda mazungumzo, hawezi kama Mwafrika ama kama Mtanzania, hawezi kukuacha bila chakula, lazima atakukirimu. Na hata kama utakaa pale kwake hata kwa siku nzima, jioni pia atakukaribisha chakula. Ukakaa naye hata kwa wiki, hajali sana, labda siku hizi kwa sababu ya maendeleo ya ulimwengu, lakini huwa hatuhesabu mambo ya chakula moja kwa moja, au sisi tunaamini kwamba huyu ni ndugu yetu, amekuja kututembelea, basi lazima tumshirikishe chakula, ni lazima naye ale kwa kweli, hata kiwe cha namna gani. Kwa hiyo kwa jamii au kwa jamii ambazo tunatoka, chakula ni muhimu sana, na ndio maana sherehe yoyote, iwe harusi au sherehe yoyote katika jamii, lazima chakula kiwepo. Hapo ndipo mtu atakapofurahia kwamba kweli mimi leo nilikuwa kwenye sherehe fulani. Lakini kama hakuna chakula, basi watu wataondoka kwa huzuni, yani hataona ile sherehe kwamba ni sherehe.
Father,
Kwa mfano vile vile nimefanya kazi huko katika jimbo la Mbulu, katika wilaya za Karatu. Huko nako mambo yote yanayohusiana na sherehe, mambo yote yanayohusiana na misiba, lazima chakula kiwepo na ikibidi na vinywaji. Kwa hiyo basi nimeona pia hata huko kwamba chakula huleta umoja, chakula huwafanya watu hata waweze kusameheana yale makosa ambayo wametendeana kwa kitendo cha kula tu pamoja au kushiriki katika kile chakula. Na basi nimeona na kuchunguza pia kwamba wale ndugu wa kule, kwa kweli mtu anayeenda kwenye msiba lazima ale chakula. Na yule msemaji wa familia au msemaji wa ukoo, baada ya kukaribishwa, kwa kawaida anakaribishwa mwishoni atoe neno la shukurani. Akishatoa neno la shukurani kwamba kazi imefanyika, basi anatoa tangazo kwamba asiondoke hata mtu mmoja aliyeshiriki kwenye msiba huu. Kwa nini? Kwa sababu tuna chakula. Na anasisitiza, yani watu wote tafadhali mshiriki, asiondoke hata mmoja bila kula au bila kushiriki. Kwa hiyo utaona kwamba kweli watu wanaposikia hivyo wanatii au wanashukuru, wanafurahi kwamba hatujaachwa tuondoke na njaa. Na kwa sababu watu wengi wengine wanatoka mbali, kweli wana njaa. Kwa hiyo chakula ukishakula unapata nguvu. Anasema mpate nguvu za kurudi makwenu tena salama, wanatoa hata na sala pale. Kwa hiyo ni kiunganishi kizuri sana chakula katika mambo yote ya mwanadamu, na hasa kuleta mahusiano mazuri, kwa sababu kama tuna mahusiano mabaya, chakula kikiwekwa pale hatuwezi kula, kwa sababu mmoja atafikiri labda ataniwekea kitu kibaya. Kwa hiyo lakini tunakula chakula pamoja, ni kiunganishi kizuri sana cha upendo na ubinadamu.
nikushukuru ndugu Mashaka, maana umetupa mifano mingi mizuri kabisa na umetuelezea mambo mengine ambayo kiukweli hata tulikuwa hatuyafahamu kiundani zaidi. Umetoa mifano mizuri na umetukumbusha huko kwenye Agano la Kale, umegusia Agano Jipya, umegusia kwenye mambo ya kijamii. Kiukweli umetufundisha mambo mengi sana. Kwa niaba ya mtazamaji, mimi ni kushukuru tu Naomba karibu na wewe kidogo useme neno.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nashukuru kwanza kupata wasaa huu wa kuweza kuzungumza pamoja namna hii, tena kwa upendo zaidi, kwa uwazi zaidi namna hii. Basi na mimi niwatakie kazi njema
Asante sana.
wewe pamoja na timu yako nzima ya TV Tumaini. Asanteni sana kwa kipindi hiki.
Asante. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lydia Filipo. Endelea kufuatilia kipindi kingine kijacho. Bye.